Aliyepoteza maisha yake akiwa kazini inataka mwajiri wake Kenafric kueleza ni nini hasa kilichotendekea mpendwa wao. Wanadai kuwa ama familia hii inadai kuwa juhudi zao za kupata majibu hazijafua dafu, kwani kampuni hiyo ya Kenafric imepinga kuwapa fursa ya kufika mahali tukio hilo lilitendekea. Familia hiyo sasa inaitaka serikali iingilie kati ili waweze kupata haki ya mpendwa wao.
Kwa majina ni Agnes Muchoki na mimi ndiyo mama yake Christopher Warui. Alikuwa mtoto wangu ambaye ni second born. Alikuwa mtoto mzuri ambaye amelelewa katika misingi ya kikanisa. Kwa hivyo alikuwa ni mtoto ambaye tulikuwa na tumaini kubwa kwake. Ile nikisema tulipata habari zake on Monday, tukapigiwa simu na HR wa hiyo kampuni, na tulipopata hiyo habari alituuliza kama sisi ni wazazi, tukamwambia ndio, na akatuambia ya kwamba alipoingia kazi saa 1 kufikia kitu saa 5 mashini iliweza kumshika mkono na hapo ikamfuta mpaka ikafinya kifua yake. Na wakati aliweza kutolewa mahali pale, kuna mahali alilalishwa jinsi walituelezea, na akawa na a lot of bleeding katika kichwa na kifua, na wakasema ya kwamba walipoita the ambulance alikuwa ameenda, so walimpeleka direct to the mortuary.
My name is Esther Muchoki. I'm sister to Christopher Muchoki, the late Chris. He was such an amazing guy. It is so sad what happened. I was in the house when I received the news. From my dad is the one who actually received the call from Kenafric. Akaambiwa kuwa an accident has happened in Kenafric and it's unfortunate that he died. It's still a shock to us because bado the information is not yet clear on exactly what happened.
Kwa hivyo ninaomba tu jambo zuri kafanyike ya uchunguzi, tujue ukweli. Kwa hivyo tunaomba kampuni isifiche chochote kile, kwa sababu tungetaka jambo hili isitendeke kwa mtoto mwingine yule, na kama ni jambo wanahitaji kurekebisha warekebishe, na ili mtoto mwingine asipitie mahali pale kama Chris.
Na ripoti.